Gazeti moja nchini Sweden limeweza kumripoti mtu mzima Harmonize. Limemripoti vipi? Gazeti ambalo limetoka leo nchini Sweden na ni gazeti maarufu, limeichambua kwa upana tour ya Harmonize kwenye bara la Ulaya na Marekani. Lilijikita zaidi kwenye One Africa Music Festival, show ambayo itafanyika tarehe 1 Oktoba kule New York nchini Marekani. Ebana, hiyo ndio taarifa kubwa most especially ambayo ina trend this time around baada ya gazeti hilo maarufu la nchini Sweden kuweza kumripoti msanii kutokea Tanzania na si mwingine ni Rajabu Abdulkahar, kijana mdogo ambaye amezaliwa ilikuwa ni tarehe 15 Machi mwaka 1994 kule Chitoholi mkoani Mtwara. Huku ngoma ya msanii wa Harmonize ambaye anafahamika kama Ibra TZ ikiwa inaendelea kufanya vizuri kutokana kwamba mpaka nazama mitamboni ngoma ya Ibra imetazamwa na watu 1,700,000 ukiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscriber zaidi ya 170,000. Ngoma hiyo imetazamwa na watu 1,700,000 ikiwa imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra sorry ambayo ina subscribers 369,000 na imepata comments 8,400 huku ikiwa imepata likes 32,000 na dislike 1,300, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Ngoma yenyewe inafahamika kama Jipinde, ni moja kati ya ngoma ambazo zina trend sana this time around kwenye mtandao wa YouTube. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, mtu mzima Diamond Platnumz King sio Zechi Budichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul, this time around naye ni kati ya watu ambao wanapanga kwenda kufanya tour nchini Marekani, na tour hiyo ataweza kuzunguka majimbo tofauti tofauti, lakini si tu mtu mzima Diamond Platnumz King sio Zechi Budichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale au bosi wa zamani wa Harmonize Monenga Jeshi Tembo, ni kwamba mtu mzima Harmonize tayari ameshaweka ratiba yake wazi ya yeye kwenda kufanya tour nchini Marekani. Na ratiba in case bado hujaidaka ni kwamba Septemba, yani kwa maana ya mwezi wa 9, siku ya tarehe 3 atafanya show yake Austin, katika jimbo la Austin nchini Marekani. Lakini tarehe 4 atafanya show Ohio, tarehe 5 atafanya show Minnesota, tarehe 18 atafanya show Phoenix, tarehe 23 mpaka 25 atafanya show Los Angeles kwenye Afro Nation Festival. Lakini hivyo hivyo itakavyofika Oktoba tarehe 1 atafanya show yake New York kwenye show ya One Africa Fest. Lakini tarehe 9 ya Oktoba atafanya show Los Angeles, lakini tarehe 16 atafanya show Salt Lake City, tarehe 22 atafanya show Atlanta, lakini tarehe 23 atafanya show Syracuse New York pia. Na ameweza kuposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika US let's have fun. Si kitu kidogo kwa mtu mzima Harmonize kwenda kuliwakilisha taifa kwa staili kama hiyo, na tunafahamu the way ambavyo Harmonize ameweza kuwanyang'anya nafasi wasanii wenzake ya kwenda kuperform katika One Africa Music Fest, kutokana kwamba wenyewe waandaaji wa show hiyo waliweza kuwauliza mashabiki kwamba ni msanii gani anafaa aiwakilishe Tanzania, lakini watu kwenye comment section wengi walimpendekeza Harmonize, na Harmonize akaweza kutoboa deal la kwenda kuperform. Itakuwa ni Oktoba 2021, itakuwa ni siku ya tarehe 1 ataenda kuperform kuweza kuiwakilisha Tanzania katika madhabahu ya show hizo za One Africa Music Fest, moja kati ya shows ambazo zimekuwa zikiwakutanisha wasanii wengi tofauti tofauti kutokea Afrika ambao wanafanya vizuri. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz na yeye ratiba yake kashaiweka wazi ambayo atafanya show USA. Sasa siku ya Ijumaa Oktoba tarehe 8 atafanya show Atlanta, lakini siku ya Jumapili Oktoba tarehe 10 atafanya show Washington DC, lakini siku ya Ijumaa tarehe 15 Oktoba atafanya show Seattle, lakini siku ya Jumamosi itakuwa tarehe 16 Oktoba atafanya show Minneapolis, lakini siku ya Jumapili Oktoba 17 atafanya show Los Angeles, lakini siku ya Ijumaa tarehe 22 atafanya show New York. Siku ya itakuwa ni Jumamosi tarehe 23 atafanya show Louisville, Lakini siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni Oktoba 24 atafanya show Arizona, lakini siku ya Ijumaa Oktoba 29 atafanya show Boston, na Jumamosi Oktoba 30 atafanya show Houston, lakini Jumapili Oktoba 31 atafanya show Dallas, Texas nchini Marekani. Bana, vijana hawa unaona the way ambavyo wanaenda kuiwakilisha vizuri Tanzania. Diamond pamoja na Harmonize tunakumbuka ni watu ambao walishawahi kufanya kazi katika record label moja na si record label nyingine, record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo aliweza kujiondoa katika record label hiyo ilivyofika mwaka 2019 na kwenda kuanzisha record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, ambayo tayari imeshaanza kuwasimamia wasanii tofauti tofauti wa muziki wa kizazi kipya, akiwepo mtu mzima Ibra TZ, akiwepo mtu mzima Angela, wengi wakipenda kumuita Black Queen, akiwepo mtu mzima Kill, akiwepo mtu mzima Chid, na tunategemea iweze kuwasign wasanii wengine. Lela Zolensi, tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukitaka kutuwezesha sisi au kutusupport sisi, just share kazi zetu, kulike na kucomment kwenye kazi zetu na kuwa umetoa support. Lakini kama wewe ni mgeni, utagundua vipi kwamba ni mgeni? Utaona maandishi hapo chini ya video hii ni mekundu, yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishayabonyeza tu utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuwa kwamba tayari na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Na kikubwa waga tunatoa shout kwa wanetu ambao mmekuwa mkicomment sana na kushare sana kazi zetu. Sasa jambo kubwa ambalo inabidi ulifahamu ni kwamba muda si mrefu Elly Media tutakuja na challenge yetu fulani hivi ya kugawa vocha bure. Kwa hiyo kaa karibu na sisi, usisahau kusubscribe na hiyo challenge ambapo itafika isije ikakupita. Bana, shout kwa watu wafuatao. Kuna mtu mmoja anafahamika kama Deliko 254 Melody. Shout kwa Gamezone, shout kwa Amina Mikdadi, shout kwa mtu mzima Godson Muhema, shout kwa mtu mzima Kristiani Mwasakogo, shout nyingi ziende kwa Mgese Robert, Mgese Robert pia Ana Kimalo, shout nyingi ziende kwa Shamela Sef, shout nyingi ziende kwa Mtoto Media, shout nyingi ziende kwa Heroes of Christ, Silayo Eliza, shout nyingi ziende kwa Festina Mbona, shout nyingi ziende kwa Ja Love You, shout nyingi ziende kwa Yovenal Ramadhan, shout nyingi ziende kwa Yeremia Mwakasege, shout nyingi ziende kwa Frederick Kipembe, shout nyingi ziende kwa Kitambi Gospel TV, shout nyingi kwa Queen Loge. Hao ni watu ambao wamekuwa wakionekana kutusupport kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna kama maoni yako. Boom shakala.